Katika awamu hii ya sita tumeona namna gani Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka mkazo wa kutransform mfumo wetu wa utawala ili tuwe na utawala wa sheria ambao utatoa haki kwa Watanzania wengi, lakini pia itafungua fursa za kukua kibiashara. Miongoni mwa mambo ambayo tumefanikiwa sana katika kipindi hiki kifupi, moja ni zaidi ya Watanzania milioni 1.5 wamepata huduma ya ushauri wa sheria katika wiki ya sheria. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini jingine, uteuzi wa majaji ili kutoa huduma ni majaji katika mahakama ya rufani 9 na kufanya jumla ya majaji wote katika mahakama za rufani kufikia 21 ni hatua kubwa sana. Lakini pia kumekuwa na uteuzi wa majaji katika mahakama kuu. Majaji 21 wameteuliwa na hivi kufikia majaji katika mahakama kuu kufikia 82. Hii ni hatua kubwa sana katika utoaji wa haki nchini. Na sasa tuna mahakimu 245. Hiyo ni mafanikio makubwa sana katika awamu hii. Lakini sio hayo tu, Mheshimiwa Spika. Unaona kwamba mahakama imepanua wigo wa utoaji haki na imewapeleka mawakili sasa waweze kutoa huduma kwenye mahakama za mwanzo ili kuwafikia Watanzania walio wengi ambao wanategemea sana mahakama hizi za mwanzo ili kupata huduma ya upatikanaji wa sheria. Lakini matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye mahakama zetu ni hatua kubwa sana ambayo lazima tuiweke kwenye kumbukumbu za taifa letu katika awamu hizi zinazofuatana. Tumeona kuna mafanikio makubwa kwenye ujenzi wa majengo ya mahakama, lakini pia ofisi ya DPP imezidi kupanua huduma na sasa ina ofisi karibu katika mikoa 26 za kimahakama, lakini wilaya 14. Hayo yote ni mafanikio makubwa. Nilitamani kabla sijatoa ushauri na mapendekezo yangu niwapongeze sana kwanza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro, Naibu Waziri, Mwanasheria Mkuu wa Serikali na timu nzima ya wizara hii kwa kazi kubwa ambazo wameifanya na mafanikio ni makubwa. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio haya makubwa ambayo nimeyaeleza, bado tuna changamoto kubwa sana ya kuwafikia Watanzania walio wengi huko chini kwenye mahakama za mwanzo, ikiwemo Madaba, maeneo yote ya Songea vijijini. Hatuna huduma za uhakika zitakazompunguzia Mtanzania gharama ya kwenda kutafuta haki. Leo ofisi ya DPP ina ofisi katika wilaya 14 tu. Maana yake nini? Maana yake katika wilaya zingine za Tanzania zinazobaki, mashtaka mengi yanaendeshwa na watu ambao hawana sifa ya kuendesha mashtaka. Askari polisi ndio wanaokamata, askari polisi ndio wanaopeleleza, lakini ndio wanaoshtaki. Haki ya Mtanzania itapatikana vipi kama utaratibu huu utaendelea hivyo? Rai yangu ni kuiomba serikali, Mheshimiwa Spika, rai yangu ni kuiomba serikali iongezee fedha ofisi ya DPP ili iweze kufika katika maeneo yote ya Tanzania, ili iweze kuwafikia Watanzania wanyonge ambao uchumi wao unategemea kulinda haki zao, haki zao za ardhi, haki zao za maeneo ya biashara. Watu wananyimwa haki za kufanya biashara katika maeneo mbalimbali, lakini hawana namna ya kutafuta hizo haki kwa sababu wanaotakiwa kulisimamia hilo hawana uwezo wa kufika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, ninasema haya kwa ushahidi. Mpaka Julai, mpaka mwezi Februari 2022, kesi za jinai zilizosimamiwa na ofisi ya DPP ni 42,138. Katika hizo ni kesi 20, ni asilimia 28 tu ya kesi zote zimepatiwa ufumbuzi. Hizo zingine zote zimebaki. Tunawasaidiaje Watanzania kumaliza changamoto hizo Kama serikali haipo tayari kuongeza fedha kwenye ofisi ya DPP. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, lakini naiomba serikali iangalie ofisi hii. Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.